Ni ishara kwamba wanaseneti wa mkoa wa Mara tuko pamoja, jipigieni makofi. Lakini pia vijana wenzangu, maono haya ya kufanya mazoezi hayataishia hapa. Tulikaa na ndugu zangu viongozi wenzangu wa Seneti mkoa wa Mara, tukasema kweli mazoezi yanafanyikaga, lakini kwetu sisi Seneti mkoa wa Mara tunataka tuyafanye ni mwendelezo, sio siku ya leo tu. Na tukaona tuanzie Tarime. Kwa hiyo Tarime mna bahati nzuri sana, mjipongeze. Ndugu zangu, kama mnavyojua huu mwaka ni mwaka wa kazi. Na kwa kuwa ni mwaka wetu wa kazi lazima tuwe fiti, si ndio? Kiafya, kiakili, kwa kila kitu. Kwa hiyo namna pekee ya kuweka mili yetu vizuri kwa ajili ya kujiandaa na Oktoba. Si tulishakubaliana Oktoba tuna jambo letu na mama eh? Ili kujiweka sawa lazima tufanye nini? Tufanye mazoezi. Na hii haitaishia hapa tu Tarime, tutaendelea wilaya zote. Lakini mimi nimefurahi sana kwa sababu Tarime mmeonyesha mfano mzuri sana. Lakini ndugu zangu, haya yote tunafanya kwa ajili ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mambo mazuri anayofanya katika sekta yetu ya elimu. Tunaimba huu wimbo kila siku, lakini hatutachoka kuurudia huu wimbo, kwani Mama Samia Suluhu Hassan ametuheshimisha kweli kweli sisi vijana wasomi. Kwa hiyo itapofika Oktoba, kwa mwendo huu na kwa ishara hii tuliyoionyesha siku ya leo, kwa kweli Seneti ya mkoa wa Mara itaenda kuonyesha vitendo. Itaenda kuwa mfano kwa seneti zote kwa kuhakikisha kwamba sisi tunaenda kuongoza kwa kapu la kura la Mama Samia. Seneti Mara oye! Vijana mmechoka? Vijana mmechoka? Seneti mkoa wa Mara hatuna jambo nini? Hatuna jambo dogo. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu na tusiache kuwa mabalozi wazuri. Tunajua tunapokaa huko vyuoni tunasoma, lakini kuna mambo mengi yanaendelea, si ndio? Mkiona jambo lolote ambalo sitofahamu, hakikisheni mnapeana elimu, sawa eh? Chama cha Mapinduzi, vijana wa Chama cha Mapinduzi wasomi, sisi kazi yetu pia ni kupeana elimu. Chama hiki kimefika hapa pia kwa sababu ya kupeana elimu ya Chama cha Mapinduzi kila siku, si ndio? Hatutachoka kuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu. Na sisi kampeni zetu kipindi hiki kifika kipindi hicho, muda bado hujafika, lakini ukifika sisi tutatumia njia mbalimbali ikiwepo na elimu tuliopewa madarasani na elimu zingine ambazo tunazo, si ndio eh? Lazima tukawe mfano. Seneti ya mkoa wa Mara lazima ikawe nini? Mfano. Kwa majina naitwa Matilda Gerard Munisi, ndiye mwenyekiti wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Mara, lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Taifa, nikiwakilisha vyuo na vyuo vikuu. Lengo la kufanya jogging hii siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2025, kwanza kabisa ni kuwaleta pamoja vijana wote wasome wa mkoa wa Mara kwa ajili ya kufanya mazoezi na kujiweka sawa. Kwani tunajua umri wa ujana ni umri ambao una changamoto nyingi, lakini tunaweza kuzishinda hizo changamoto kwa kupitia mazoezi. Ila pia mazoezi yanatuleta tunazungumza mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali zinazotukabili sisi vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Lakini pia kukumbushana yale mema yote yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, sana sana katika sekta yetu hii ya elimu. Ukiangalia kwa mwaka 2024 2025, Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa shilingi bilioni 787 katika sekta ya elimu. Na kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alikuja na maono tofauti sana kwenye sekta ya elimu. Aliona asitoe mikopo kwa elimu ya juu tu, nikimaanisha vyuo vikuu. Akatoa mikopo mpaka kwa vyuo vya kati. Kwa hiyo sasa hivi vijana wa vyuo vya kati wanasoma kwa raha sana. Tunamshukuru kwa kweli Mheshimiwa Rais, amewatua mzigo wazazi wetu kule nyumbani. Sasa hivi ni kusoma. Okay, mikakati ambayo tunayo sisi Seneti ya vyuo na vyuo vikuu, ikiongozwa na mwenyekiti wao Matilda Munisi ambaye ni mimi hapa na mjumbe Baraza la Vijana Taifa, na viongozi wenzangu wa Seneti akiwepo katibu ndugu yangu Alois Ayuka Ochodhu. Sisi mikakati yetu kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana wenzetu wanaipata elimu kweli kweli ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hiki chama mpaka kufika hapa kilijengwa kwa misingi madhubuti sana. Na hiyo misingi haikuwekwa tu, iliwekwa kwa sababu elimu ilikuwa inatolewa kila siku. Na sisi jukumu letu tutaenda katika njia zile zile walizotumia viongozi wetu. Tutahakikisha kila chuo, kila mwanafunzi, kila msomi wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mara anaipata elimu ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana ndugu viongozi Wa chuo hiki, ndugu viongozi wa Seneti mkoa wa Mara, mwenyekiti, katibu wa MASA wa chuo hiki, mdogo wangu, lakini katibu wa MASA wa UVCCM wilaya ya Tarime, wanachuo wenzangu, vijana wa itifaki, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Awali yote, kwanza niombe kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, lakini kwa heshima na taazima, kwa chata na tamwa, niwapongezeni sana. Binafsi leo tumefanya jogging na vijana wetu wa Seneti. Hii ni zaidi kwamba upo mshikamano na upendo ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, lakini pia ipo alama tosha na tunu kwamba sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi basi ni taifa la leo, lakini pia ni taifa la kesho. Binafsi niseme tu kwamba tunawakaribisha sana wageni, viongozi wetu wa Seneti mkoa wa Mara, na kwa kuwa yuko hapa mwenyekiti na hapa tuko chuo cha ualimu TTC ambapo tumefanya hitimisho letu, basi sitakuwa mwongeaji mkubwa sana kunena kwa sababu mwenye shughuli yake yupo. Hivi mimi ni nani Godi Gofigo nizungumze sana?
Asubuhi vijana wenzangu, mimi kwa majina naitwa Lucas Charles Chacha, ni rais wa chuo cha ualimu Tarime. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ya uhai mpaka sasa hivi. Pia shukurani zangu za dhati ziende kwa mwenyekiti wa Seneti mkoa pamoja na katibu wake. Salamu hizi najua ni ujumbe wa Mama Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan. Mimi sina mengi ya kuongea ndugu zangu, lakini vijana tuna jambo letu, au sio? Asante sana, karibu.
Walioko mbele yetu ni vijana wetu itifaki na Seneti. Tulipokea taarifa kutoka kwako mwenyekiti wa Seneti kwamba tunahitaji kukutana na jogging ya asubuhi na vijana wako wa Seneti na vijana wa UVCCM wilaya ya Tarime.